Naam, karibu tena mtazamaji na asante kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet. Beto Mara amekusomea taarifa habari. Baada ya mapumziko, nimeungana naye hapa kwa ajili ya mapitio ya magazeti. Na Beti, habari asubuhi.
Salama tu, habari?
Uko sawa sawa?
Niko sawa, karibu.
Huu mwezi unaonekana umekuwa ni mwezi wa utulivu kwako, sio? Umekuwa mpole.
Kwa nini?
Unaonekana?
Hapana, kawaida tu.
Uko sawa sawa? Haya, leo ni tarehe 9.
Tarehe 9 leo, eh?
Si ndio?
Yeah, tarehe 9.
Leo ni tarehe 9. Tumebakiza siku kama 5 hivi kufika Oktoba 14. Siku muhimu sana tunaita ni wiki ya vijana hii. Na vijana wa Scout wamejipanga kushiriki wiki ya vijana kama vijana, na miongoni mwa vitu ambavyo wanataka kuonesha Scout ni pamoja na kuiambia jamii majukumu yao, pengine yanaonekana hayafahamiki. Na hiyo tunavyoongea Scout, kwa mujibu wa takwimu za wanasema the most recent, wao wako 700,000 nchi nzima, lakini wanasema kufikia mwaka 2020 wanataka kuwa milioni 3.
Okay.
Kwa hiyo kuna kampeni wanataka kuendesha kuhamasisha 700,000.
Sasa hivi wako 700,000.
Wanataka kuhamasisha vijana na watoto kuingia katika kundi la Scout. Sasa ni kwa kiasi gani jamii inajua majukumu ya Scout, kuingia ndani ya Scout kuna faida gani? Unajua, na hivi karibuni tumesikia story moja kutoka Morogoro. Kijana mmoja amepigwa na kundi ambalo linaelezwa kwamba ni Scout. Sasa wanalielezeaje hilo na majukumu yao? Je, majukumu yao ni kutoa adhabu za namna hiyo na vitu kama hivyo? Sasa leo tutakuwa nao hapa katika maandalizi ya wiki ya vijana ambayo inakwenda sambamba na kuzima kwa mwenge na kumbukumbu ya miaka 19 sasa tangu alipofariki baba taifa Mwalimu Nyerere.
Okay.
Naam, hiyo ni mmoja kati ya vitu tutakavyozungumza, lakini pia bado tuko katika ile wiki ya maandalizi ya kutambua makampuni 100 bora.
Sawa.
Leo sasa wanakuja wadhamini wenyewe wakuu na wamiliki wa wazo KPMG. Na tutazungumza nao kuhusiana na maandalizi. Shughuli yenyewe ni tarehe 24 mwezi wa 10 pale Hyatt Hotel hapa Dar es Salaam. Sasa tutakwenda kidogo katika mapitio ya magazeti. Na baadaye nitakwambia huko Marekani kunani. Unajua Trump alikuwa akimtetea mteule wake jaji wa mahakama kuu. Alivyomteua tu akaingia kwenye kashfa ya kwamba alitaka kumbaka mwanamke miaka 36 iliyopita. Kwa kesi ikaanza kwenda. Sasa hayo tutayafahamu baadaye kidogo Trump amesema nini wakati tunaandaliwa picha. Lakini tuende katika mapitio ya magazeti kuangalia mambo gani ambayo yamepewa uzito katika magazeti ambayo yametufikia. Mimi ninalo gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu. Ninalo pia gazeti la Mwananchi na gazeti la Mwanaspoti ambalo huandika habari za kimichezo zaidi.
Na magazeti Habari Leo, gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, Nipashe Mwanga wa Jamii pamoja na gazeti la kimichezo la Bingwa. Naanza na gazeti la Habari Leo ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni bei ya umeme Tanzania nafuu zaidi EAC. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Tanzania Kenya sasa kubadilishana wafungwa, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Bodaboda Tanzania kuanzisha benki yao, agizo la Majaliwa latekelezwa, OCD ashushwa cheo, habari ni katika ukurasa wa 3. Mikoa 21 yatajwa kuongoza ndoa za utotoni, habari ni katika ukurasa wa 4. Na katika habari picha hapo tunaona ni Rais John Magufuli akipokea mfano wa hundi yenye thamani ya shilingi milioni 125 kutoka kwa balozi wa Kenya nchini Dan Kazungu, ikiwa ni rambirambi ya nchi hiyo kwa Tanzania baada ya ajali ya kivuko cha MV Nyerere iliyotokea hivi karibuni katika kisiwa cha Ukara wilayani Ukerewe mkoa wa Mwanza mwezi uliopita. Na hafla ya makabidhiano ilifanyika Ikulu Dar es Salaam siku ya jana, na habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 20. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo, Stars yaifuata Cape Verde kibabe, Rwanda kuandaa mkutano madola. Meneja Sheikh Amri Abeid afariki dunia, habari inapatikana katika ukurasa wa 23. APR kusajili watatu wapya, Habari ni katika ukurasa wa 23 pia wa gazeti la Habari Leo. Eto'o kuzindua uwanja Dar es Salaam. Habari ni katika ukurasa wa nyuma pia wa gazeti hili la Habari Leo.
Haya, ninalo gazeti la Tanzania Daima, bao la Ajibu bado ni gumzo, lakini kubwa liliopewa uzito katika ukurasa mbele hapa ni Lissu awananga waliorudi CCM, na kuna orodha ya wanasiasa ambao walikuwa ni wabunge wa wengi wakiwa Chadema ambao sasa wamerudi CCM na wengine wakiwa CUF. Yuko Mtulia hapo, yuko Waitara, yuko Kalanga, Milia, Kuchauka na Dr. Molel na pia yupo Chacha. Sasa kauli ya Lissu ni kwamba hivi inakuwaje wanaounga mkono jitihada za Rais Magufuli ni wabunge na madiwani wa majimbo na kata? Inawezekana usiungwe mkono na wabunge na madiwani wa viti maalum ambao ndio wengi zaidi? Swali hili ni la Lissu. Katika ukurasa wa 3 habari hii ipo kwa kina zaidi. Serikali ya tafiti utekaji watoto, habari hii kwa kina katika ukurasa wa 3 vile vile. Habari nyingine zinazodokezwa hapa katika ukurasa wa mbele zikiendelea katika kurasa za ndani ni huko kwa kina Diamond wamemkataa mtendaji Madale, wamemkataa mtendaji wa kata. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili. Na mbinu mpya ya utekaji ya ukeketaji yaibuka, habari hii kwa kina katika ukurasa wa pili vile vile. Bao la Ajib, bando la teketea tu. Aha, habari hii kwa kina katika ukurasa wa 20. Makonda achafua tena hali ya hewa ni baada ya kutoa mtizamo wake juu ya kwa nini chuo cha sanaa Bagamoyo hakijatoa mtu maarufu. Sasa watu waliosoma kule na wamekuja na kupinga mtizamo huo. Katika ukurasa wa mwisho bao la Ajib, bando zinateketea tu, mwenyewe aoganoti taifa. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa mwisho huu. Simba kwa hakiki eneo lao Bunju, na Neymar anasema Mbappe si wa mchezo, anakiri huyo. Stars kusepa Cape Verde leo, bila shaka ndani ya Dreamliner. Habari hii kwa kina katika ukurasa huu wa mwisho ndani ya Tanzania Daima, sauti ya watu.
Gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu, habari kuu ni watoto 400 wapotea ndani ya miaka mitatu, imani za kishirikina kulipiza visasi vyatajwa kuwa ni chanzo. Mkoa wa Dar es Salaam waongoza watoto wa kiume hatarini zaidi. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. TRA wakusanya shilingi trilioni 3.8 kwa miezi mitatu. Habari ni katika ukurasa wa 4 na asilimia 5.32. Mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi wa TRA Richard Kayombo alisema kiasi hicho ni sawa na ukuaji. Kumradhi. Ni sawa na ukuaji. Lakini ziara ya Majaliwa Kagera yaondoka na kigogo wa polisi. Habari ni katika ukurasa wa 4. UVCCM hamahama ya wapinzani ni demokrasia. Guardiola amuomba radhi Gabriel Jesus. Habari ni katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Mtanzania. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika Boko atupwa jela. Habari ni katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Mtanzania. Mashabiki wawazuia weusi jukwani, lakini pia Yanga waanza jeuri. Habari ni katika ukurasa wa 22. Huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mtanzania. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho.
Haya, na ninalo gazeti la Mwananchi. Beti, utakumbuka kuna wakati fulani ilitoka kauli ya katibu wa CCM kwamba hawatatumiwa wasanii wa Bongo Flava katika kampeni za uchaguzi. Sasa kuna story hapo ndani ya gazeti la Mwananchi inasema Diamond amshtaki katika funga na fungua semi Dr. Bashiru kwa JK kwamba kwa nini wasanii wa Bongo Flava wasishiriki katika kampeni. Haya, lakini kubwa iliyopewa uzito katika ukurasa mbele ni wabunge 15 wa Ukawa wanaotajwa kuhamia CCM. Kuna picha zao hapa zimeorodheshwa: Joshua Nassari, Esther Bulaya, Said Kubenea, Jafar Michael wa Moshi mjini huyu, Magdalena Sakaya, Isaya Mwita na Wilfred Lwakatare na John Mnyika.
Habari kwa kina zaidi katika ukurasa wa 4 na wa 5. Habari hii imeelezwa kwa kina. Walipa kodi waiomba TRA kuwasamehe shilingi bilioni 185. Ni habari pia kwa kina katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Sumaye atahadharisha Dr. Bashiru kwa kauli yake. Na mhandisi anasema nahodha wa kivuko cha MV Nyerere hakuwa Deiwaka. Haya. Tanzania wa Boeing apendekezwa kuwania tuzo ya mhandisi bora Marekani. Okay. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa pili. Utaipata kwa kina zaidi. Na katika ukurasa wa mwisho, Program Stars yaacha kilio kwa Simba na Yanga, mwenyekiti kamati ya uchaguzi TFF ajiuzulu, na kipa wa Mbao asimulia bao la Ajib. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 32 gazeti la Mwananchi. Mpiga picha alikuwa bingwa sana, hii picha alivyoinasa. Anaonekana mchezaji wa Yanga Ibrahim Ajib akifunga bao la kwa mpira wa tic-tac katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Mbao FC uliochezwa katika uwanja wa Taifa hiyo juzi. Haya ni haya.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ni mauaji vikongwe, nyumba 20 za chomwa, wananchi wakerwa na polisi, wazee 117 wauawa katika kipindi cha miezi 9. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Sinema polisi walivyowaua watuhumiwa ujambazi gesi. Habari ni katika ukurasa wa 3. Mkurugenzi kortini uhujumu uchumi. Habari ni katika ukurasa wa 3 pia. Siku tano wataalamu NEMC kikangoni. Habari ni katika ukurasa wa pili. Na ushahidi kesi ya Mdee Oktoba 22. Habari ni katika ukurasa wa 4. Sababu 4 makusanyo TRA kupaa. Habari ni katika ukurasa wa pili. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili kumeandikwa Ajibu afunguka bao kali Yanga, asema sasa watanyamaza wenyewe. Habari sasa sijui hapa ni wenyewe au ni wenye. Haya, habari inapatikana katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe. Mapya ya Juma yafichuka Simba, habari ni katika ukurasa wa mwisho. Na Eto'o ndani ya Bongo kesho, habari ni katika ukurasa wa 31. Katika habari picha hapo ni pressure, ambapo Dejan Lovren wa Liverpool akirukia mpira huku akipata pressure dhidi ya mshambuliaji wa Manchester City Raheem Sterling kulia wakati wa mechi ya Premier League iliyopigwa uwanja wa Anfield juzi na timu hizo kutoka sare tasa. Habari ni katika ukurasa wa 29 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Haya, namaliza na gazeti la Mwanaspoti linaloandika habari za kimichezo kubwa iliyopewa uzito katika ukurasa mbele kwa Ajib Kagere kaka. Ajib dhidi ya Mbao FC, Kagere dhidi ya Mbeya City. Kwa inaonekana Ajib amefanya makuu sana kuliko Kagere, sio? Arsenal imeanza upya, mtakoma. Haya, striker Simba ni Yanga damu. Habari kamili katika ukurasa wa pili. TFF yatoa ya tamko la kuuli. Habari hii kwa kina ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Kichuya kalianzisha mjipange. Habari hii ipo pia ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Na ukurasa wa mwisho ovyo, penalty ya Mahrez yaibua mengine. Huyu ni jinsi Mahrez alivyopiga penalty zake, na anaelezwa kama amekosa penalty 5 katika penalty 8 za mwisho alizopiga, ikiwemo ya juzi dhidi ya Manchester City. Haya ni hayo katika gazeti la Mwanaspoti.
Gazeti la Bingwa habari kuu ni Ajib aibua mjadala nyeti, bao lake la kideo latinga anga za Ronaldo na Bale. Habari ni katika ukurasa wa pili. Yondani acharuka Yanga, habari ni katika ukurasa wa pili pia. Simba Sports Club jiandaeni kisaikolojia. Sare yasema Barkley anazidi kuwa mtamu. Habari ni katika ukurasa wa 10. Mbelgiji abadili gia, habari ni katika ukurasa wa pili. Lengo ni kufutia mbali upepo wa Juma Msimbazi. Stand United kazi wanayo. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Ronaldo, Sergio, Hazard wapeta.
Habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Bingwa. Katika ukurasa wa mwisho, wamechomoza Ronaldo, Sergio, Hazard wapeta tuzo ya Ballon d'Or. Habari ni katika ukurasa wa 23. Madrid walishindwa kufunga bao licha ya kujaribu mashuti 15 langoni. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 23. Na Rais Bayern ajitosa kumtetea Kovac, Arsenal walamba shavu Adidas, eti mtoto wa Neymar kwa Mbappe hamwambii kitu. Habari ni katika ukurasa wa 23. Na Essien anatabiri Hazard kubaki Chelsea. Habari ni katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Bingwa. Nilikuwa na magazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii pamoja na gazeti la kimichezo la Bingwa.
Mimi nimekuwa na gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti la Mwananchi na gazeti la Mwanaspoti. Ndio magazeti ambayo tumekuwa nayo. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi kufika mwisho wa mapitio ya magazeti.